Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don, Mr Newspaper. E bwana, dunia inafahamu sehemu maarufu sana ya kupata kuku wa kukaanga almaarufu kama KFC. Dunia inalitambua hilo kwamba ndo mgahawa bora kabisa duniani. Sasa mimi nataka nikuchane historia ya KFC. KFC bwana, kwa kirefu chake ni Kentucky Fried Chicken, mgahawa maarufu duniani kwa kuuza kuku wa kukaanga. Historia yake inaanzia kwa mtu mmoja aitwaye Harland Sanders ambaye alizaliwa mwaka 1890 huko Indiana, Marekani. Maisha yake hayakuwa rahisi kaka. Baba yake alifariki akiwa na miaka 6 tu, na hivyo ilimlazimu kujifunza kupika ili kuisaidia familia. Aliacha shule akiwa na miaka 12 na kufanya kazi mbalimbali kama dereva wa gari moshi, mwanajeshi, wakala wa bima na hata kuwa wakili wa muda mfupi. Bwana, hii ni noma sana. Mwaka 1930 Sanders alifungua kituo cha mafuta huko Corbin, Kentucky. Mwaka 1930 Sanders alifungua kituo cha mafuta huko Corbin, Kentucky. Ili kuwavutia wateja, alianza kupika chakula hasa kuku wa kukaanga kwa kutumia mchanganyiko wake wa kipekee wa viungo. Wateja walivutiwa sana na ladha hiyo. Ila mwaka 1939 aligundua njia ya kutumia sufuria ya kupikia shinikizo almaarufu kama pressure cooker ili kuandaa kwa haraka bila kupoteza ladha. Hii ilimsaidia kuongeza kasi ya huduma na ubora wa chakula hiko. Baada ya vita ya pili ya dunia, Sanders alianza kusambaza wazo lake kwa wamiliki wa migahawa mingine kupitia mfumo wa franchise. Alikuwa na zaidi ya miaka 60 wakati huo, lakini hakukata tamaa. Mwaka 1952 mgahawa wa kwanza wa KFC ulifunguliwa rasmi huko Salt Lake City. Kufika mwaka 1964 Sanders alikuwa ameanzisha zaidi ya migahawa 600. Alipouza kampuni hiyo kwa dola milioni 2, jina lake na sura yake viliendelea kutumika kama nembo ya kampuni. Leo KFC ina matawi zaidi ya 20,000 duniani kote, ikiwa ni mojawapo ya migahawa mikubwa zaidi ya vyakula vya haraka. Mafanikio haya yalianza na mtu mmoja alikuwa na ndoto na bidii pamoja na misimamo ya kutokukata tamaa. Si unaeleweka hapo? Na hapa katuachia funzo, katuachia shule ya kutokukata tamaa. Darasa namba 1 anaandika, usikate tamaa hata kama maisha ni magumu. Sanders alishindwa mara nyingi, lakini aliendelea kujaribu. Elimu ya pili, anza na kile ulichonacho. Sanders alianza kwa kupika kwenye kituo cha mafuta, lakini leo hii KFC ipo dunia nzima. Swala la tatu, kuwa mbunifu. Sanders alibuni njia mpya ya kupika kuku kwa haraka na ladha nzuri, na kuku alikuwa anaeleweka. Na njia ya nne ni kujiamini pamoja na kutangaza kile unachokifanya. Alisafiri mwenyewe kueneza wazo lake kwa wamiliki wa migahawa, na ndipo safari yake ya mafanikio ilianzia hapo. Na la mwisho katika maisha yako, ewe kijana, ewe mzee, umri sio kikwazo cha mafanikio yako. Mafanikio yote makubwa yalikuja akiwa na zaidi ya miaka 60, Bwana Sanders, au sio bwana? Na kukumbusha tu, mafanikio yanahitaji uvumilivu, ubunifu na bidii. Kama ndugu yangu Sanders aliweza kutoka kwenye maisha ya kawaida hadi kuwa nembo ya dunia. Hiyo ndo habari kamili ya Harland Sanders, mmiliki wa KFC na maisha yake kwa ujumla. Tutajifunza vitu vingi sana kupitia hii story. So thank you very much guys. Hii ni Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don, Mr Newspaper. Bye bye.
You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.